Nasi tayari amejiunga nasi Caleb Kositany, mbunge wa Soi. Vile vile tuko naye Ismail Nyaribo ambaye ni wakili mchambuzi. Kabla kwenda kwao kupata maoni yao zaidi kuhusiana hilo, hebu tusikie kauli na sauti ya Gavana Wycliffe Oparanya, gavana wa Kakamega, alipozungumza mara ya kwanza kabisa kuhusiana na fedha za mchakato wa kurekebisha katiba zipelekwe wapi. Tumsikize.
As we move nearer to the election, I think it is not tenable. It's not going to be tenable. Because you can't have, a referendum is just like a general election. The expenses involved are heavy, so you have another general election because everybody is voting. Then in another 12 months, you are now going for another election. I don't think with the debts we have, it is going to be tenable. You will just use COVID as an excuse. Yeah, because instead of going for other loans to deal with COVID, let them defer so that you have liquidity. Otherwise, if you go for other loans, you are just now overcommitting yourselves. So, but if they defer, and some of that money we used to fight COVID, and some used to ease the cash flow, especially in counties, that will be a better arrangement.
Naam, ndo kauli zake hizo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kwamba fedha hizo zifanye kazi nyingine ya kuwasaidia Wakenya wala si kufanya kura ya maamuzi. Mheshimiwa Caleb, karibu tena na asante kwa kujiunga nasi. Wengi walitaja kwamba wewe ni mmoja wa wale viongozi katika chama cha Jubilee ambao walipatwa na masaibu na utasi kutokana na wageni walioingia chamani Jubilee, nazungumzia ODM haswa Raila Odinga. Je, mfumuko mpya huu wa viongozi wa ODM, baadhi yao wafuasi wakuu kutaja kwamba BBI isimame kwanza, unazipokeaje? Labda unafurahia hilo
Well, sijui kama nitafurahia ama ni mshangao kwa sababu ile mbio ambayo walitupeleka na hii BBI yao ni ya kwamba tulikuwa tunafikiri wako na mpango ambao ilikuwa ni ya kusaidia Wakenya, lakini yale tulisema mbeleni kwamba kwa sasa BBI sio priority ama sio mambo ya kutilia maanane sana kulingana na hali ya uchumi na hali ya corona ambayo ilitupata wakati tunaendelea na mambo ya BBI. Kwa hivyo sisi ambayo hatukukuwa ndani ya BBI bado tunasema ni sawa, kwa sababu wao wameanza kufikiria na wameanza kuzungumza na wameanza kuona kwamba ni heri kwamba tuangalie kwanza uchumi ya Jamhuri ya Kenya, tuangalie kwanza mambo ya kupambana na corona. Hizo fedha ambazo tungetumia kwa referendum ama kwa uamuzi, kura ya uamuzi, tungezitumia sasa kulipe wale wana hoteli ambao tuliona wakigoma jana, tungezitumia kulipa wale wanamuziki ambao na ma DJ ambao hucheza muziki kwenye mavilabu ili waweze kupata mapato kabla ya sisi wakati bado tunapambana na janga la corona. Kwa hivyo sio jambo la kushangaza kwamba mambo ya BBI sasa wenyewe wenye BBI wameanza kuona kuwa na maoni tofauti.
na unatarajia labda kitu kipi chengine kifanyike katika ulingo wa siasa? Maana wengi wana maswali na ni mengi kama wewe unavyosema kwamba hili labda lilitarajiwa.
Well, ni heri viongozi wawe watu wa kujali maisha na hali ya uchumi ya Kenya na hali ya Wakenya mamilioni wapiga kura, kwamba tuweke mambo yao mbele kabla hatujaweka mambo ya viongozi mbele. Na sisi tukiwa ambao wafuasi wa naibu wa rais William Ruto, haya ndio maneno ambayo tumekuwa tukisema kwa muda mrefu kwamba mambo ya mwananchi kwanza, mambo ya viongozi tusemuze baadaye.
Naam, wacha nimlete Nyaribo. Nyaribo, umesikia kauli za Kositany, ametangaza kabisa kwamba wao kama wanaomuunga mkono naibu rais ni kama ni heri kwao, maana walitarajia hili lifanyike lakini lilichukua muda. Unahisi vipi kuhusiana na kauli yake?
Matambo, unajua viongozi hawa ambaye sasa wamesema waweze kuangalia BBI kwa njia ingine, sio eti wamefikiria wananchi wako na shida, iko shida ya COVID. Vile Kositany anasema hiyo inaitwa yani standard, ideal. Ikiwa viongozi wataingia kwa ofisi alafu wafikirie, wanasiasa wote waweze kufikiria wananchi, itakuwa jambo mzuri sana. Hata hiyo BBI tungeikubaliana kwa namna fulani, lakini kwa sasa unaona wanapingana kwa miza, wanataka kuona Nani ako na ukubwa, nani atapata cheo kizuri kushinda mwingine. Hii ndio shida tuko nayo kwa nchi yetu. Kwa hivyo hata vile Kositany walikuwa wanasema BBI isiletwe, si kweli kusema ya kwamba hii pesa ingelipwa wale wengine wanasumbuka hapa ama pale. Pesa ya kulipa Wakenya wadogo ipo. Shida ni kwamba wanasiasa na viongozi hawataki wananchi wapate riziki yao ya kila siku. Wanataka kutumia wananchi kama vyombo tu vya laboratory vya kupima pima, huyu anasikia uchungu namna gani akinyimwa pesa. Sasa unaona kama maneno ya COVID inaleta shida, inakuwa ni siasa na inakuwa ni kama chombo cha wizi. Kwa hivyo Matambo, BBI itaendelea vile mimi najua, lakini kwa sasa ile boti iko kwenye nanga za hiyo mawimbi. Lakini ikiendelea, maombi yetu kuu ni kwamba wakisema eti position hii itapatikana na hii na ingine na ingine, wajumulishe watu wote, wasiseme oh, tutawachana na deputy president, hatutaki, tunataka kama ni Raila ama tunataka Uhuru afanye. Hii maneno ya kuchezea chezea Wakenya kama karata, unaona itakuja kuchokesha watu na utaona protests mingi itaonekana kwa barabara. Kwa hivyo lazima watu waweke wananchi kwa kweli kwa roho yao.
Naam, asante sana. Aha. Naam, Nyaribo anasema Wakenya wasitumiwe kama vyombo katika maabara. Kositany, inavyoshuhudiwa ni kwamba kuna watu wanahisi kwamba huenda kawa kumeanza kuwa na ule mwanya kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Nyie wendani wa naibu rais, mmelisikia hilo, mnahisi vipi iwapo litatokea kuwa kweli? Je, mtafurahia pia?
Well, mimi siwezi kufurahia watu wakikosana kwa sababu vile naibu wa rais na Rais Uhuru Kenyatta hawafanyi kazi pamoja sasa, sio kitu ya kufurahisha. Na ikiwa pia rais sasa hatafanya ama kuna tatizo kati ya yeye na Raila Odinga, sio jambo la kufurahia, kwa sababu yale tungependa ni kuona kwamba viongozi tunafanya kazi kwa roho moja, kwa roho ya ukweli, na kila kitu tunaweka juu ya meza, tusiwe tuna maficho chini ya meza. Kwa hivyo vile tunaona sasa ni kama ODM wanahisi kwamba kuna mchezo unachezwa. Ni kama ODM walikuwa wamekubali kwamba ama wameamini kwamba Rais Uhuru Kenyatta atamuunga na Raila Odinga awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sasa tunaona kuna ile inaitwa One Kenya Alliance. Na pia unaona hiyo pia wanasema inaungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo siasa ya utapeli ndio siasa ambayo hatutaki katika Jamhuri yetu Kenya.
Naam.
Tuwe watu wa kusema ukweli, tuwe watu wa kuwa na msimamo, tuwe watu wa kuwa na mawazo mazuri kwa Jamhuri ya Kenya, sio mawazo ya kibinafsi.
Na Mheshimiwa Kositany, unasema unahisi kwamba huenda ni kweli kuna hizo siasa za karata kwamba sasa hawali sahani moja kama kitambo Raila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini leo tumewaona katika kituo cha Green Park hapa Nairobi wakizuru miradi ya jiji la Nairobi. Kama umeshuhudia na ninavyokujuza hayo, je, unahisi vipi? Ni kwamba hizo ni porojo ambazo unazizungumzia na wengine ambao wanafikiria hawako pamoja tena?
Mimi naona kwamba ni nzuri rais afanye kazi na Raila Odinga. Hiyo urafiki ambao wameuweka, waweke urafiki ya ukweli, isiwe ni urafiki ya kama hautaniunga mkono urafiki itaisha. Kama vile sasa naibu wa rais bado ni rafiki wa rais, ingawa tunaona rais amekuwa na marafiki wengine, ni sawa. Na hayo vile rais wametembea leo na Raila Odinga, hiyo ni sawa kabisa. Tunaombea hiyo urafiki yao idumu, urafiki yao idhiri. Lakini yale tunasema ni kwamba wakati utafika wa uchaguzi, uamuzi uachiwe wananchi wa Kenya kupitia Mwenyezi Mungu, wao ndio wataamua rais wa tano atakuwa ni nani katika Jamhuri ya Kenya.
Caleb, kabla kupata maoni ya Wakenya kwingineko na kurudi kwake Nyaribo, kumekuwa na fununu miongoni mwa Wakenya mitandaoni kwamba huenda Ruto akajiunga na Raila Odinga. Nyewe wafuasi wa Ruto mnahisi vipi? Mtamkumbatia Raila?
Well, kwa sasa unajua kuna vyama viwili pekee ambayo ni vyama ambazo zina sura ya Kenya, vyama ambavyo zinaweza kusimamisha mgombea kiti katika eneo lolote katika Jamhuri la Kenya, na hiyo ni chama cha UDA na chama cha ODM. Sisi tunaona Raila ni mgombea kiti cha urais, kama vile Mheshimiwa naibu wa rais atagombea kiti. Sijui naibu wa rais atagombea kiti kwa chama gani, lakini ile chama naibu wa rais atakuwa, mimi pia nitakuwa hapo.
Kwa hivyo tunaona Raila kama mtu ambaye tutashindana na yeye kwa sera katika uchaguzi ujao na sio kuungana kabla ya uchaguzi.
Naam, safi. Narudi kwa wageni wangu hawa watupe maoni zaidi, lakini kwanza twende Meru. Alan Ochanda alichukua maoni ya wananchi wa Meru kuhusiana hili la ama BBI ipo ama inasambaratika. Wanasemaje?
Haina maana, kwa maana tunaona tunateseka, biashara zetu zinaumia. Kama sisi wafanyi biashara tunakuwa tunanunua sanitizer badala iwe ni serikali wanatununulia, lakini wako na matumizi ya kutumia kwa BBI na sisi wananchi tunahangaika.
Na pengine pia walikuwa kuna wale ambao ni viongozi wa kisiasa wanasema kwamba pengine pawe na mchakato huo ufanyike baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni jambo bora au la?
La, afadhali tukae na ile katiba tuko nayo saa hii. Kama ugonjwa inaisha, tutafikiria maneno ya katiba. Unajua hatujui kama ugonjwa itaisha wakati gani.
Naam. Shukran kabisa. Naam. Pia tukiweza kuzungumza nawe ndugu yangu tu, ukisongea hapa utueleze tu, kuna mjadala kuwa wa kufanyia katiba marekebisho. Unaona kwamba ni wakati bora wa kufanya marekebisho kwa katiba au la?
Kwa muda huu si wakati bora kufanya marekebisho wa katiba, kwa ajili ukiangalia kulingana na mahali nchi mahali inaendea, unaona janga la corona vile limetukumba. Unaona vile sasa serikali tayari isha lockdown ka baadhi ya kaunti zetu, ime lockdown Nairobi, na Nairobi ndio tegemeo la kila mbiashara, kila mbiashara wote biashara zao depend na Nairobi. Sasa hii serikali ishafanya ku lockdown. Sasa mimi nauliza hii mambo ya kufanyia marekebisho katiba ni ya nini? Hiyo kwanza isimame kwanza, serikali ishughulike na ile janga linafinya mwananchi.
Naam. Na pengine kuna baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa wanasema kwamba pengine waweze kufanyia marekebisho ya katiba baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni wazo bora au la?
Hilo si wazo bora. Marekebisho ya katiba inafaa ifanyiwe saa hii mapema. Hiyo story tu tumalizane naye once and for all. Si mambo, unajua hakuna ule anajua kama Mungu. Hatujui serikali itakayokuja na itakuja na maneno gani. Inaweza kuja na maneno yake mengine tofauti zaidi ya yale yako. Kama hii kurekebisha katiba inaishiki kutusumbua tangu wakati ile tulifanyia katiba tukaipigia kura, ikaambiwa itafanywa marekebisho. Sasa kama muda ni huu, watu wafanyie muda huu, hiyo story iishe kabisa. Tusikie tukua tunaambiwa oh, referendum, referendum, katiba ifanyiwe marekebisho, waifanyia saa hiyo story tuishe, tusikie watatuambia nini tena.
Naam. Shukran. Ndugu ukisongea hapo.
Haya, huko ni Meru. Kusema ni kwako mtazamaji. Ewe mwana Mombasa unasemaje? Tukusikize. Naam.
Ama kwa hakika katika swala la BBI nafikiri nimebahatika kidogo nikaweza kupitia BBI vile ilivyo, na kwa maoni yangu naona kwamba inaweza kuwa second option na ile hali ambayo iko sasa, kwamba viongozi wengi mara nyingi huwa hawatambuliki, hawako katika ngazi za juu, na kama tunavyoona BBI ni kwamba bado kuna nafasi nyingi ambazo zitakuwa zinapatikana pale, kiasi cha kwamba jamii kwa ujumla zinaweza kutambulika na kupata nyadhifa tofauti tofauti. Saa hii tunajua kwamba Gavana Joho amepeleka makaratasi yake akitaka urais, na kama hali ilivyo na katiba ya sasa, huenda ni kwamba kama atakosa ile nafasi ya urais, basi atakuwa yeye hajapata nafasi nyingine. Lakini katika BBI tuna garantia kwamba anapokosa urais kuna nafasi nyingi ambazo zitakuwa kwa pale, na bado tuna matumaini kwamba yeye atakuwa ni miongoni mwa viongozi wa kitaifa, na vile vile chini mashinani kutakuwa bado kuna nafasi nzuri ambazo kila mmoja ataweza kujumuishwa katika hizo nyadhifa za kiongozi. Yeah.
Lakini kwa sasa naona vuta.
Hao ni wana Mombasa. Turudi studioni tuwasikize wageni wetu. Ismail, kabla kwenda pumzikoni ama kabla kwenda Mombasa na Meru, Caleb Kositany alikuwa ametoa maoni yake pale kuhusiana na jinsi tulivyoona leo Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakiwa pamoja kuzuru miradi Nairobi. Wewe unahisi vipi Nyaribo? Naam, tumempoteza Nyaribo, acha turudi kwake Caleb Kositany. Naam, Caleb, wengi wametaja kwamba huenda msukosuko huu ambao unashuhudiwa katika BBI labda ni kwa sababu ya kusitishwa kwa vikao vya bunge, ndio sababu hilo halijajitokeza kwamba kuwe na mchakato mzima kujadiliwe na kadhalika. Jana kulikuwa na mkutano wa ODM. Unahisia gani hata baada ya taarifa kutolewa kwake Raila Odinga kwamba mkutano huo ulikuwa tu ni wa kujuliana hali ODM inakwendaje? Je, unaona kuna kitu kinafichwa ndani ya ODM?
Well, Lofty, kwamba BBI imepata ajali kidogo barabarani sio ficho, kwa sababu tukiwa bungeni tunaona majadiliano yale vile inaendelea, tunazungumza na wabunge wenzetu na tunaona kwamba wako na tatizo fulani, lakini wanajaribu sana Kuifunika na tunasema ni sawa kwa sababu hii BBI ni mtoto yao. Sisi wengine huyu mtoto tumeipata barabarani kama ametembea, kwa hivyo hatuwezi kuiguza, hatuwezi kusema yoyote kuhusu BBI. Yale tungependa tu ni kuambia wasikize sauti ya wananchi. Umesikia yule mwananchi kutoka Mombasa vile amesema kwamba vile tunateseka, watu wanalala njaa, tuachane na mambo ya BBI kwanza ili tumalizane na mambo ya tutengeneze ya uchumi, tutengeneze mambo ya uchumi ndio wananchi wapate nafuu kiuchumi, ndio baadaye basi tunaweza kuangalia mambo ya uongozi. Na umesikia vile tumekuwa tukisema kwamba hii BBI ni kutengenezea watu wachache vyeo. Umesikia msemaji hapo amesema Joho asipopata kiti cha urais bila BBI basi atakuwa amekosa kiti ya kukalia. Sio lazima kila mtu awe kiongozi ama awe katika nyadhifa yoyote ndio asaidie jamii ama asaidie kuendesha Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tukubaliane kwamba hata tukipanua ama tuende tupitishe hii BBI, bado kutakuwa na viongozi wengi hawatakuwa na vyeo. Kwa hivyo hatutakuwa tunabadilisha katiba kila saa kutafutia viongozi vyeo.
Naam, bado kuna
Tuangalie kwamba mambo ya uchumi imekuwa sawa. Tumeambiwa kwamba bei ya mafuta huenda ikaenda juu tena, na hiyo ni maneno ambayo ni ya kustusha sana, na ni maneno ambayo itaguza mwananchi kwa kila sehemu. Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo inatakana itiliwe maanane, sio mambo ya vyeo kwa wakubwa.
Naam, Kositany, tunavyojua ni kwamba tulikuwa tunatarajia labda kufikia mwezi wa 6 mwaka huu mchakato mzima wa nyewe wa bunge kujadili mswada huu katika bunge la seneti na la taifa, tena baadaye IEBC wapokee, baadaye kutangaza kuwa na kura ya maamuzi utakuwa umekamilika kufikia mwezi Juni. Kuna fununu kwamba zile kamati zenu bunge la taifa na seneti hazielewani tena katika mpango mzima. Wewe kama mbunge ambaye unakaa kule pia, je, kuna ukweli wowote pale na ni kitu gani ambacho huenda kikawa kinasababisha hilo kutokea?
Well, niliona wakati tulikuwa bungeni vile mwenyekiti wa jopo la sheria katika bunge, mbunge Muturi Kigano, ambaye pia ni wakili wa muda mrefu, alipozungumza na kuomba muda katika bunge, kuomba spika muda ndio walete ripoti ya BBI katika bunge, niliona baadhi ya wanakamati wake walikuwa na mshtuko kwamba ni kama mawazo ile alilete kuomba nafasi ya kuongeza muda hayakuwa na mawazo ambayo kamati ilikubaliana. Kwa hivyo tatizo wako nayo, lakini nafikiri wanaendelea kuitatua na tunawatakia kila la heri waitatue hiyo.
Naam, Nyaribo, tutamalizia nawe kwa sababu ya muda, japo kulikuwa na hitilafu ya kimitambo. Kumetoka hii kauli kutoka kwa Kositany kuhusiana na kuwaona Raila Odinga na Uhuru Kenyatta leo wakitembea pamoja Nairobi. Labda umalizie kwa hilo kauli ya mwisho, unahisia zipi kutokana na hilo, japo watu wanasema kuna mianya kati yao?
Actually, napenda sana vile Mheshimiwa Kositany amezungumzia na kutoa hisia nzuri ya kusema ya kwamba urafiki ya Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni sawa. Urafiki kati ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Deputy President William Ruto pia ni sawa sana. Na urafiki kati ya Raila Odinga na Mheshimiwa Deputy President William Ruto pia ni sawa sana. Kwa hivyo sisi tunataka Wakenya wote wasitilie maanani vile viongozi wa siasa wanajaribu kuwatawanyisha. Watilie maanani ya kwamba sisi ni Wakenya na sisi ni watu tunaofanya kazi pamoja. Lakini kwa haya maneno yote viongozi wakumbuke wanafanyia wananchi kazi, sio wao wenyewe.
Naam, shukran sana. Huyo ni Ismail Nyaribo ambaye ni wakili mchambuzi, Caleb Kositany mbunge wa Soyo akizungumzia suala hili la BBI iko wapi. Maoni yako mengi kabisa, lakini sitapata muda wa kuyasoma, nitayasoma labda nikitoka hewani, lakini nasema shukran za dhati kwa kuwa nami kwenye taarifa za leo mashinani kutoka saa 5. Ashley Mazuri anaingia saa 7 kwa kujuza mengi kwa lugha ya Kimombo. Kwa heri, mimi naitwa Lofty Matambo, atujalie Maulana kesho tukutane papa hapa kwenye KTN News. Endelea kutazama.